Usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Ngongo kwenye mto Ruvuma, Watanzania sita walipigwa risasi na watu ambao wanadhaniwa kwamba wametoka nchi ya Msumbiji. Wananchi hawa walikuwa kwenye visiwa vya mto Ruvuma wakifanya shughuli za kilimo, na majira ya usiku walivamiwa na kikundi cha watu ambapo waliweza kuwakusanya pamoja na kuwapiga risasi. Watu sita walifariki dunia na wengine saba wameweza kujeruhiwa na wamelazwa katika hospitali ya Tandahimba. Jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola tunachukua hatua madhubuti ya kuhakikisha kwamba watu wote waliohusika na tukio hili wanatafutwa na wanaweza kupatikana na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Aidha, tunawataka wananchi watoe ushirikiano kwa vyombo vya dola kwa kutoa taarifa sahihi zinazoweza kupelekea watu hawa kuweza kupatikana na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Aidha, tunasisitiza kwamba ni vizuri wananchi wakachukua tahadhari pale wanapokwenda kwenye nchi zingine kufanya shughuli zao za kiuchumi, kwa sababu ulinzi unaanza na wao.
Mambo ya hovyo hovyo hatutayakubali. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kupeana taarifa. Mnafanya kazi nzuri sana, ndio maana Mtwara hii wanashindwa kuingia humu ndani, wanavizia watu huko mtoni mtoni huko, huko mpakani mpakani huko, na tusikubali hata siku moja wavuke mpaka waje huku ndani. Tuko bega kwa bega na nyie, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, polisi pamoja na vyombo vyote, tuko pamoja, tutawasaka, tutawatia mbaroni na hatua kali kama walichokifanya. Dawa ya moto ukiua kwa upanga, tunasema lazima itajibu. Tuwe pamoja. Tunajua kama alivyosema bosi wangu, wengine wako humu humu ndani, tuwafichue. Tuko pamoja. Sisi tunaelekea eneo la tukio, lakini tuseme ujumbe kama alivyosema bosi wangu wa afande IGP Simon Nyankoro Sirro, ndio huo kwamba tone la Mtanzania haliwezi kupotea, la damu haliwezi kupotea bure. Tuko pamoja. Asanteni.